Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa siku ya leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba kupitia mitandao yao ya kijamii wameanza kuonyesha ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Fahamu ilipohitimu majira ya saa 1 usiku na dakika zake, klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kumtambulisha Joshua Mutale, mchezaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Power Dynamos, ambapo mchezaji huyu Joshua Mutale amefanikiwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba na amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 3 akitokea katika klabu ya soka ya Power Dynamos. Fahamu Joshua Mutale ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana kunako msimu uliomalizika akiwa na klabu ya soka ya Power Dynamos. Tena anatajwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Zambia kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao alionyesha akiwa na klabu ya soka ya Power Dynamos. Fahamu msimu uliomalizika ni miongoni mwa nyota ambao walifanikiwa kucheza ile michezo ya hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Power Dynamos, lakini Power Dynamos katika mchezo wa raundi ya kwanza walikutana na Simba, waliweza kuonyeshwa kutolewa, lakini Joshua Mutale alikuwa mwiba mkali akitokea katika winga namba 11 ambapo aliweza kumpika kweli kweli Shomari Salum Kapombe, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanaweza kufunga na kutengeneza nafasi za magoli. Fahamu Joshua Mutale amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba na Simba wanakwenda kupata faida kubwa ya kumsajili mchezaji huyu kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao alionao, na ukiangalia umri wake Joshua Mutale bado umri unamruhusu kuichezea klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka Power Dynamos, lakini amezaliwa tarehe 24 Januari 2002, ana umri wa miaka 22. Mchezaji huyu anacheza eneo la winga mshambuliaji namba 7, namba 11, namba 10, namba 8, ana uwezo mkubwa wa kucheza. Na mchezaji huyu tunaona timu ya taifa ya Zambia alianza kuitwa tarehe 18 Machi 2022 na mpaka sasa amecheza michezo 7 ya kuiwakilisha taifa la Zambia. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye ana talent kweli kweli, ana uwezo wa kupiga kwa mguu wa kushoto, ana uwezo wa kupiga kwa mguu wa kulia. Tunashuhudia Simba walikuwa na wachezaji wawili wa Kizambia, Moses Phiri na Clatous Chota Chama. Chama amejiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Joshua Mutale anakuwa Mzambia mwingine ambaye anafuata nyayo za wakina Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka 3 wakiamini katika uwezo wake na ubora wake wa kuchezea mpira. Kwa hiyo ndio hivyo, Joshua Mutale amekuwa mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Simba, taarifa za ndani kabisa ni kwamba tarehe 1 hii ya leo wameanza kuvitambulisha vyuma vyao, kwa sababu kuna nyota wengine wa kimataifa ambao tayari wamekamilisha sajili, lakini wanasubiria siku tu waweze kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Joshua Mutale, nyota wengine wa kimataifa ambao Simba wameweza kuwasajili ni kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 ambaye amefikia makubaliano ya kujiunga na klabu ya soka Simba akitokea Stelle Adjamen ya pale nchini Ivory Coast, na mchezaji ndiye alikuwa most valuable player katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast, ambapo mchezaji huyu anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji akitajwa kwenda kuchukua nafasi ya mwamba wa Lusaka. Lakini Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Steve Mukwala, mshambuliaji kutokea nchini Uganda. Bila kusahau Simba Sports Club wamekamilisha usajili